Vipi mtazamaji wa Mtalii Online TV, au sio? Kama kawaida tunazidi kukudondoshea video mpya kila siku. Sasa hapa niko na dogo mmoja hivi ana kipaji, ana nini? Yani ni multi talented of course. Dogo ana vipaji vingi by the way, tutaweza kupiga naye story, tutaongea naye na nini. Stay tuned. Lakini kabla hujafanya chochote, subscribe, like, share na kucomment katika channel yetu. Usisahau kubonyeza alama ya kengele. Hapo hapo mimi naitwa Hamidu Mtalii. Let's go tukapiga naye story dogo tujue ana nini. Bwana, kama nilivyokuambia kwamba niko na dogo hapa ana vipaji vingi, ana uwezo wa kuigiza sauti, anaimba, anafanyaje. Huyu hapa niko naye. Bwana vipi?
Fresh bigi.
Mambo yanakwendaje?
Mambo fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Alex Zakayo Muyala. Kwenye sanaa napenda kutumia Mont HD kwenye uimbaji. Kwenye sanaa ya maigizo natumia jina la Masauti.
Au sema Sauti?
Yeah.
Mzee Ipepete Ipepete.
Hapana, ni nahisi hata ule Ipepete kaniiga mimi kwa sababu ni jina ambalo nishaanza kujiita toka kitambo. Enzi hizo sina hata ndevu yani.
Kwa nini Masauti? Kwa nini Masauti?
Kwa sababu mi toka nipo shule ya msingi nilikuwa na talent ya kuiga sauti za watu. Kwa hiyo ninavyoiga sauti za watu, watu shuleni wakawa wanapenda kuniita Masauti, Masauti, Masauti. Kwa nikapenda nijiite tu hivyo Masauti.
Au sio kwa unaitwa Mont au Masauti?
Yeah, Mont HD au Masauti.
Bwana, tuko na Mont tunapiga story hapa, tuongea naye vitu vingi sana, lakini kaa hapo hapo usiondoke. Kwenye vipaji vyako sasa, una kipi una kipaji gani kwa sasa hivi? Yaani kipi kipaji ambacho ni kikubwa kwako kati ya vyote ulivyoniambia, kwa sababu umeniambia unaigiza, unaimba, unafanyaje, au sio? Niambie kipi ni kipaji ambacho kwako unakiona ni ya hiki kitanitoa.
Mi vyote kwangu naona kama ni vikubwa kwa sababu kila ninachokifanya watu wanakipokea vizuri.
Okay.
Yeah.
Bwana, umesema sauti unaigiza, si ndio?
Yeah.
Nipe moja.
Ngoja nikupe sauti ya Nyerere. Ndugu zangu wa Tanzania, nina imani kila jambo lina wakati wake. Ninapozungumza kuhusu swala la makabila, nina imani wengi la makabila nini? Kwa mfano, ukija Songwe kuna makabila ya Wandali, makabila ya Wanyia, inatosha hiyo.
Bwana, bado tuko na Mont tunapiga story hapa, tutaongea vitu naye vitu vingi sana. Stay tuned hapo hapo usiondoke. Na kwenye muziki una ngoma ngapi mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi nina nyimbo kama 5 ambazo ni hit.
Hit song, eh?
Yeah.
Zinapigwa kwenye redio za hapa.
Kwenye redio za hapa, kwa sababu kuna redio moja. Na ndio hiyo ambayo napo kuna hizo, hiyo nimepeleka nyimbo moja tu.
Okay.
Yeah.
Basi hebu nipe basi, nasikia unapiga sana sauti ya Kinyambe, unaiweza?
Yeah, pia naiweza.
Nipe.
Wewe. Ha. Leo tupo na Mtalii Online hapa eti. Mbaya sana. Anapiga methali huyu, anaeleweka huyu, mbaya sana.
Bwana, Monti ni mtu mbaya sana, ni hatari. Bwana, Monti ni mtu mbaya sana, ana vipaji vingi, ana uwezo wa kufanya vitu vingi, anaimba, anafanyaje? Kucheza vipi wewe?
Nacheza.
Una dance?
Yeah, nacheza vizuri tu.
Wanasema muda hautoshi, nilikuwa na muda mwingi sana unge dance. Vipi safari yako ya kuendeleza vipaji vyako, umeanza wapi, umefika wapi, vipi malengo yako yakoje, na vipi ulichokiwekeza kinakulipa?
Kwanza naomba nianze kujibu swali la mwisho, nilichokiwekeza kinanilipa. Kwa sasa siwezi nikasema kinanilipa kwa sababu bado ndo naendelea kukomaa na ninachomwomba Mwenyezi Mungu niendelee na moyo huu ambao ninao, nisije nikakata tamaa, kwa sababu maneno watu wanakatisha tamaa, lakini sitakata tamaa, nitaendelea. Nitaendelea kutoa vitu vikali, vitu vipi ambavyo najua Watanzania au Wanasongwe wote, sio Wanasongwe wote tu, yani kiujumla, yani na malengo ambayo nataka yani nchi nzima itambue ni kitu gani ambacho Monti anakifanya au Masauti anakifanya.
Okay.
Yeah.
Sasa kitu kingine labda malengo, umeniambia una malengo kwamba ulichokiwekeza bado hakijakulipa ni kutokana na muda ambao upo na nini. Lakini kuna kitu umezungumzia kwamba kuna watu wanakatisha tamaa, wanafanyaje. Sasa hivi hapa kuna madogo wako nyumbani wanakuangalia, wanatamani wawe kama wewe, wanatamani wafike level zako, lakini wanarudishwa nyuma. Unawaambia nini wazazi au watu ambao au madogo au watu ambao wana vipaji lakini wanazuiwa?
Kwanza kama kwa wazazi ambao wanakatisha watoto zao tamaa kwenye kazi ya sanaa, mimi napenda kuwakumbusha kwamba sanaa ni kazi kama kazi zingine, na sanaa sio uhuni. Wanaofanya ufanyike uonekane kama ni uhuni ni hao ambao wanakukatisha wewe tamaa. Na mimi sitaweza kukata tamaa kwa sababu najua ninachokifanya na nakipenda ninachokifanya. Yeah. Najua ni mengi ambayo hata mimi mwenyewe nasema huko mitaani kwamba bana yule dogo 1 2 3 1 2 3, lakini sitokata tamaa. Na pia namuomba Mungu pia, nitazidi tu kumuomba Mungu nisije kukata tamaa. Ndio kikubwa sana.
Sasa hivi wa Tanzania tumekumbwa na janga la corona, unawaambiaje watu waliokuwepo nyumbani?
Kwenye swala la corona mi sitakuwa na mengi sana, lakini ningependa tu kuwashauri wazingatie vigezo ambavyo shirika la afya limevitoa kwamba tujikinge na corona, kunawa mikono, kujikinga makundi makundi, nini, mikusanyiko ya.